Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante, ninapowaona nafurahia, ni kwa maana nikiwaona najua Bwana ametenda jambo katika maisha yenu. Nitaomba nisaidiwe na mtafsiri. Mrs. David amekaa sana bila kuhubiri pamoja nami. Sylvia, karibu leo tuhubiri pamoja. Lazima Shushu apokee neno la Bwana. Shushu, karibu sana. What? Wangapi ambao wako na furaha katika nyumba ya Bwana? Hebu nione kwa mikono.
Kaja loshipa tena olong?
Kama uko na furaha, shangilia Bwana Yesu.
Teniata enchipai ilepunye Enkai.
Amen, amen, amen. Tuna furaha ni kwa maana Bwana ametutenda mema.
Ekishipa tena olong amu itaasa yiok Enkai imbaa supati.
Tuna furaha ni kwa maana tuko na uzima wa mwili.
Naa ekishipa amu kiata enkishui osesen.
Tuko na furaha ni kwa maana kila mtu ako na testimony.
Naa ekishipa amu keeta pooki ng'ae shakenisho.
Bwana ametulisha,
Eitotio yiok Enkai.
Bwana ametunywesha, Bwana ametupatia afya njema, akili timamu,
Nitooko yiok, nishoo yiok eseriani ondamunot sidan.
na tunaweza jivunia ya kwamba tunapendwa.
Naa eking'idaa ajo kenyorri yiok tena olong.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai.
Na zaidi ya yote, Bwana amefungua mlango tuingie pale pake patakatifu ili tukaweze kumsifia mahali hapa, ili tukaweze kujienjoy katika uwepo wa Bwana.
Ore te pookin, netabolo Enkai emulango pee kiponu ajing ewueji sinyati, pee kiponu aisis ninye tene, pee kiponu ashipakino tiabori entim Enkai.
Hilo ni jambo kubwa sana.
Embae sapuk ina.
Maana wakati na mwingine, mimi nasema ni wengi wanatamani vile tuko katika nyumba ya Bwana.
Amu ore tenkae kata, ketii loong'uar oleng peetii enkaji Enkai,
Anatamani tu apate nafasi aingie katika ule mlango.
naa keng'uar oleng peimu enda mulango, kake ikeno oloirirua ena mulango.
Lakini shetani amefunga hiyo milango yote. Wanatamani sinipate nafasi tu niombe Mungu kwa lisali moja.
Keng'uar oleng peimu peeponu aserem Enkai,
Lakini shetani amefunga huo mlango.
kake ikeno oloirirua ina mulango.
Lakini wewe na mimi, Bwana anatupenda.
Kake ore iyie o nanu, kenyor iyiok Enkai.
Ametufungulia mlango.
Etaboloko yiok emulango pee kiponu atumo tene, pee kiponu aisis tenebo, nikilepunye Enkai tenebo, nikining ororei le Nkai tenebo.
Tukutanike mahali hapa, tusifu pamoja, tuinue jina la Bwana pamoja, na tusikilize neno la Mwenyezi pamoja. Na wakati umefika ni wa kusikiliza hilo neno.
Netabawua erishata nikipuo aning ilo rorei.
Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili.
Ore ororei le Nkai naa orpanga opir inchot pokirare.
Neno la Bwana ni uzima.
Naa ore ororei le Nkai naa enkishui.
Neno la Bwana ni maji ya uzima.
Naa ore ororei le Nkai naa enkare enkishui.
Neno la Bwana ni jiwe la pembeni.
Ore ororei le Nkai naa oloik lormang'antolo.
Ukipokea hili neno, unapokea uzima.
Ore piing'amu ilo rorei, ning'amu enkishui.
Ukipokea hili neno, unapokea amani.
Ore piing'amu ilo rorei, nitum eseriani.
Ukipokea hili neno, amani ya Bwana inatosha.
Ore piing'amu, naa kiidip empiris Enkai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunapokea hilo neno
Kigira ang'amu ilo rorei
kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza,
tembuku e Samuel edukuya,
kifungu ni cha 7,
te mulango e 7, torkereri le dukuya
mstari ni wa kwanza hadi mstari wa 14.
mpaka orkereri le 12.
Kitabu cha Samueli kimeandikwa na Samueli mwenyewe.
Ore ina buku naa Samuel oigero openy.
Samueli ni ako na kazi tatu.
Keeta Samuel isiaitin uni.
Samuel alikuwa judge.
Ore apa Samuel naa keji aja?
Samuel alikuwa priest. Samuel alikuwa judge.
Ore apa Samuel naa olaiguanani, olaikooni.
Samuel alikuwa priest.
Naa orkinkei apa.
Na pia Samuel alikuwa prophet.
Naa oloiboni apa sii.
Nabii. Amen, amen. Kwa hivyo alikuwa na kazi ngapi?
Neeku keeta apa isiaitin uni.
Alikuwa na kazi tatu.
Keeta apa nena siaitin uni.
Wale majudges wengine
Ore apa lelo aiguanak okuni,
alikuwa tu ni judge.
olaikooni apa.
Kama ni Gideon alikuwa ni judge tu.
Ore apa Gideon naa ninye apa sininye.
Kama ni Jephthah alikuwa ni judge.
Ore apa sinye ilo naa olaikooni apa sininye.
Kama ni Deborah alikuwa ni judge.
Ore apa sinye Debora ata apa sininye.
Lakini huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli
Kake ore apa ele sinka le Nkai oji Samuel,
alikuwa amepewa neema kubwa zaidi.
ishooki apa empiris sapuk.
Mungu akaona huyu kijana anaweza,
Nedol apa ajo kiidim, nedol apa Enkai ajo kiidim.
anahitaji mafuta mengi, anaweza nifanyia kazi zaidi.
Keyieu apa eilata sapuk Enkai. Kiidim apa ataasaki esiai.
Na akasema wacha nimpatie haya majukumu yote.
Nejo ntoo maishoo nena siaitin pookin.
Na Biblia inasema Samueli alikuwa anazunguka kila mahali akitoa justice kati kati ya watu.
Naa kemanaa apa Samuel alo wuejitin pookin egira apa aitau enkitolio terishata oltung'anak.
Hizi ni nyakati za judges.
Ore taata kuna katitin naa nejia etiu.
Huu ulikuwa ni wakati wa judges.
Nejia apa etiu ina kata oolarisak.
Na huu wakati wa judges, neno la Mungu lilikuwa adimu sana kupatikana.
Ore apa ina kata, kegol apa ororei lenkai peetumi.
Hakukuwa na wahubiri, hakukuwa na prophets.
Metii apa loolikio, metii apa osinka lenkai.
Tangia wakati Joshua alikufa, neno la Bwana lilikuwa linapatikana.
Ore apa pee Joshua, neeku metumoyu ororei lenkai.
Na Biblia inasema kila mtu alikuwa anafanya kile kilipendeza machoni pake.
Niaku keas apa oltung'ani enaa enatodua ninye.
Wewe ukiamka ukiona waabudu Mungu sawa.
Ore apa ore piinyototo oltung'ani peedol peeserem naa sawa.
Ukiamka ukiona ufunge majini sawa.
Ore pee oloyieu neserem Enkai naa
Ukiamka uone ufanye kile unataka sawa tu.
kishoruno apa peas pookin nayieu inakata.
Kwa muda wa miaka 300
Toolelo arin 300
neno la Bwana likiwa halipatikani.
metumoyu ororei lenkai.
Na wakati Mungu alikuwa tu anainua kiongozi kwa muda.
Ore egira Enkai ailepunye olarikoni tenkata,
Wana wa Israeli wakifanya dhambi, anawaachilia mikononi mwa watesi.
easita nkera Israeli ng'ok, ning'uiki apa ninche toonena aik.
Wanapotubu dhambi zao, Mungu anatuma judge
Ore peirridung'ok enye, nirriu Enkai olaikooni peetumoki atalaku ninche.
ili awakomboe. Kwa hivyo uwepo wa Bwana ulikuwa juu ya judge.
Neeku ketii apa engolon Enkai shumata olaikooni.
Wakati judge alikuwa amekufa,
Ore ake peilo aikooni,
hawa watu walikuwa wanarudi dhambini tena.
neshuko lelo tung'anak ing'ok.
Wakirudi dhambini tena, Mungu alikuwa anaachilia adui awakalie tena.
Ore piigil ashukokino ng'ok, ning'uiki Enkai oloitirua mitaretia ninche.
Na hiyo circuit ikaendelea kwa muda wa miaka 15.
Neigil ina toki ina toni aendelea toolarin 15.
Hao majudges wote katika miaka hiyo miaka 300
Ore tiatua lelo arin 300,
walikuwa 15.
era apa 15.
Na yule jaji wa mwisho
Ore apa ilo aikooni le musho naa Samuel.
ni Samuel. Na yule mwingine alikuwa anafuatia hapo nyuma 14 anaitwa Eli.
Ore apa ilo losuju naa Eli.
Eli ndio amelea Samueli pale hekaluni.
Eli apa oitubulua Samuel tine te hekalu.
Kuna jambo ningependa ukamate mahali pale.
Ketii embae nayieu nimbung tine.
Biblia inasema wakati wa Eli
Ore apa tenkata e Eli,
bado watu walikuwa wanafanya kile kinapendeza machoni pao.
kiasita apa iltung'anak inaayieu nkonyek enye.
Eli yeye ndio alikuwa high priest katika nyumba ya Bwana.
Ore apa Eli naa ninye olarikoni tina saa tenkata.
Lakini Biblia inasema hivi, watoto wa Eli walikuwa watoto waovu sana.
Nejo Biblia nji, ore nkera e Eli, nkera apa torrok oleng.
Watoto ambao hawakuwa wanaheshimu hekalu la Bwana.
Mianyit apa orpere lenkai.
Zilikuwa ni nyakati za kutoa sadaka.
Niaku enkata naitauni olasar.
Na Biblia inasema watu wanapoleta sadaka kanisani,
Nejo Biblia ore peyauni lasarri kanisa,
kabla ingawiwe watu wale wengine,
ore eton eitu eorikini irkulie tung'anak,
ile sehemu ya mafuta ilikuwa inachomwa ni kwa ajili ya Bwana.
neng'asai apej tenkaraki Enkai.
Lakini hawa wana wa Eli walikuwa so greedy.
Ore apa nena kera e Eli naa ketorrok apa oleng.
Hata kabla mafuta ya Bwana iondolewe, wao wanajinyakulia hiyo nyama.
Ore eton eitu itauni eilata Enkai, neng'as aaya ninche.
Kulikuwa na procedure na kiwango cha nyama walikuwa wanastahili wapewe.
Ketii apa erishata nayieu nishori ninche.
Lakini Biblia inasema hawa wana wa Eli, nyama ikiwa inachemka,
Nejo Biblia ore apa nena kera eton eitu eyiara nena kiri,
kuna kijiko ambayo iko na meno tatu.
ketii apa enkijiko oolala okuni.
Na wao walikuwa wanaenda pale jikoni na wanachomoa zile nyama nono nono.
Naa kepuo ake ninche ina jikoni, nepuo aitau nena naapir.
Na hiyo jambo likawa chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu.
Naa kiba apa Enkai ina toki.
Kwa nini hawa watu wananidharau katika madhabahu?
Kanyoo pee nejo Enkai kanyoo paamen kulo tung'anak torperere?
Kwa nini Eli unanidharau na watoto wako?
Kanyoo Eli pee kimen onkera inonok?
Kwa nini nyinyi wana wa Israeli mnanidharau?
Kanyoo nkera Israeli pikimenimene pooki?
Na Biblia inasema hao vijana wa Eli,
Nejo Biblia ore nena ayiok e Eli,
watu wanapoleta sadaka kanisani
ore peyauni sadaka kanisa,
walikuwa wanawarepu katika madhabahu.
neponu ainyial torperere.
Wanaharibu hekalu la Mwenyezi Mungu.
Neponu ainyial hekalu Enkai.
Na hilo jambo likakasirisha Mungu sana.
Nitagor apa ina bae Enkai.
Na Mungu akatumana, enda ukaambie Eli, watoto wako wameniasi.
Nirriu Enkai, shomo tiaki Eli, ainyiala nkera inonok.
Lakini Biblia inasema huyu mtumishi wa Mungu Eli
Nejo Biblia ore ilo mtumishi loji Eli, nitu apa eas aitoki.
hakufanya jambo. Maana Mungu alikuwa amesema kama hawatatubu, kama hawataachana na hiyo tabia ambayo wako nayo, mimi Mungu nitawaua wote.
Amu etejo Biblia ore ake piitu ituku, ore peemepal ina tabia naata, ore nanu ara Olaitoriani naa kaishu pookin.
Na nita make sure katika nyumba ya Eli hakutakuwa na mzee.
Naa kaakikisha ajo ore enkaji e Eli metii mitoki orpayian atii.
Na Mungu akasema na nita make sure wale watoto ambao watasalia wa nyumba ya Eli
Nejo Olaitoriani naa keyakikisha ajo ore nena kera napuoi ayau tina aji e Eli
Watakuwa masikini wa kupindukia, watakuwa watu wa kuhurumiwa, watakuwa watu wako na fedhea.
Kepuo aaku ilaisinak. Keaku iltung'anak loing'urieki. Keaku iltung'anak ake le torrok ake.
Ni kwa maana wameharibu hekalu langu.
Amu einyiala hekalu Enkai.
Lakini Biblia inasema Eli hakufanya jambo lolote.
Meeta apa enataasa Eli tina bae.
Eli hakusikiliza sauti ya Bwana.
Itu apa inining Eli oltoilo lenkai.
Aliita vijana tu akawaambia, nimesikia ile tabia mnafanya kanisani.
Nipot ake nkayiok enyenak nejoki aning'ito ina bae niasita te kanisa.
Na akawaambia tafadhali na wasimu achane na hiyo tabia mbaya.
Nejoki aomon intae entapal ina bae torrono.
Na akawaambia mtu akikosea mwanadamu mwingine,
Nejo ore piinyial oltung'ani olikae
Mungu anaweza ingilia na awasamehe.
naa kejing'u ake Enkai nepaliki.
Lakini akauliza watoto wake hivi, mtu akikosea Mungu, nani ata intercede asamehewe?
Nejoki inkera enyenak inji, amaa eniinyial oltung'ani Enkai, kang'ae najing'aki naa peepalikini?
Lakini Mungu alikuwa anahitaji Eli afanye zaidi ya hiyo.
Keyieu apa Enkai nias Eli ina.
Maana Eli alikuwa na mamlaka ya kuondoa hao watoto
Keeta apa Eli enkitoria naitaunye nena kera terikore e kanisa.
katika uongozi. Alikuwa anasaidia wa excommunicate katika ushirika.
Keyieu apa nitinyikaa tine ashula.
Lakini yeye akakaa.
Netanya apa.
Mwishowe Mungu akatuma huyu kijana anaitwa Samueli.
Ore te musho nelotu Enkai airriu Samuel.
Akiwa teenager.
Aa enkiti kerai, eton aa kiti.
Samueli alikuwa kijana mdogo wakati huu.
Eton apa aa kiti Samuel inakata.
Na alikuwa analala pale ndani ya hekalu.
Kirura apa ninye tiatua ina hekalu.
Ile ilikuwa inaitwa tabernacle.
Naji inewueji apa neji nejia.
Na taa za hekalu zilikuwa zinalala zikiwa zimewashwa.
Naa kinoki apa iltai lina hekalu miari.
Na muda wa saa 4, saa 5 hivi, Samueli anasikia sauti ikiitana, Samueli, Samueli.
Ore peebaya saa 4 saa 5 nening Samuel oltoilo oipotito ajo Samuel.
Na ni kwa maana Samueli hakuwa amesikiliza sauti ya Bwana hapo awali,
Ore amu itu apa esioki aning oltoilo lenkai,
na hakuwa anajua kwamba Mungu anaweza ongelesha mtu.
nemeyiolo apa ajo kidim Enkai nirorie oltung'ani.
Alikuwa anafikiria ya kwamba mlezi wake Eli ndio anamuita.
Nejo ninye ebaiki naa Eli apa oipotito.
Kwa hivyo mara ya kwanza akakimbia kwa Eli.
Ore esaa edukuya nekwet enetii Eli.
Eli anamwambia, kijana wangu sijakuita.
Nejoki Eli itu aipot enkayioni ai.
Mara ya pili akakimbia kwa Eli,
Niigil eniare akwet enetii Eli.
kijana wangu mimi sijakuita, enda ulale tena.
Nejokini shomo rurayu amu itu nanu aipot.
Mara ya mwisho, maana Eli alikuwa na uzoefu wa neno la Bwana,
Ore amu keyiolo apa etamaa apa Eli ororei lenkai,
akaambia Samueli, ukisikia hiyo sauti tena,
nejoki Samuel enining aning ilo toilo, tayiolo ajo Enkai nikingira airorie.
jua ni Mungu anakuongelesha. Kwa hivyo jibu useme, niko hapa mtumishi wako, niongeleshe.
Niaku iruko nijoki nele nanu osinka lino.
Na Biblia inasema na Mungu akampatia Samueli vile atafanya,
Nisho Enkai Samuel enalo aas.
ama akamwelezea vile atafanya na nyumba ya Eli.
Neliki enalo aas tina aji Eli.
Kamwelezea kwamba nyumba ya Eli nitaiangamiza,
Nejoki kalo aishu enkaji e Eli.
hawa watoto wa Eli nitawaua.
Nejoki kaishu kuna kera e Eli.
Na kesho asubuhi walipoamka,
Ore taisere piinyototo tadekenya,
Samueli aliogopa sana kumwambia Eli
neurei Samuel eliki Eli
kile ambacho Mungu alisema usiku.
ina natiaka Enkai kewarie.
Na Eli akaambia Samueli hivi, na kuapia kwa jina la Bwana,
Nejoki Eli Samuel inji, agira ajoki tenkarna Enkai,
kama hautaniambia vile Bwana alikuambia jana,
nchoo ake pee mikiliki enikitiaka ng'ole Enkai, nedou naa kajoki Enkai metadou nikiishu.
na Mungu ashuke na akuue. Na kijana akaogopa sana.
Neureki enkayioni oleng.
Basi akampatia hadithi yote vile Mungu alimwambia ya kwamba Mungu amesema, ni kwa maana wewe na watoto wako mmekataa kutii neno la Bwana, Mungu ataiharibu nyumba yako.
Neliki ina katini ena natiaka Enkai, nejoki etejo Olaitoriani, ore intae onkera inonok amu itanya isujisuju ororei lenkai, keinyial Enkai enkaji ino.
Imagine vile mtumishi wa Mungu alisema Eli,
Nejoki Eli nejia.
badala ya atubu na aite watoto wake afanye jambo,
Ore badala nairridu nipot inkera enyenak, nejoki Samuel ore Enkai naa Enkai.
aliambia Samueli, Mungu ni Mungu. Mungu afanye kile ambacho anaona kinapendeza machoni pake.
Nejoki nchoo eas Enkai ena naitiship toonkonyek enyenak.
Na ni kwa maana Mungu anakuwa mwaminifu.
Ore amu ore Enkai naa keisiligayu,
Chapter 4 now, Mungu akatuma Wafilisti
nirriu Enkai Filisti
waingie kwa wana wa Israeli.
peejing'aki inkera Oisraeli.
Na Biblia inasema walipoingia kwa wana wa Israeli,
Nejo embuku Enkai ore peejing'aki inkera Oisraeli, niteru olarrabal.
vita ikaanza. Na wana wa Israeli wakauliwa 4,000. Hiyo ni chapter 4.
Niari inkera Oisraeli 400,000, 400,000 neishuni tenkolong nabo.
4,000 hiyo siku moja wakauliwa. Na kukawa kilio kingi sana.
Neeku orkiyioi sapuk
Ni kwa maana wameuliwa wengi namna hiyo.
amu etaaraki naa irkumok oleng.
Lakini badala ya watubu, Biblia inasema wazee walikutana
Ore badala napuo airridu, nejo Biblia netumo irpayiani botorok.
na wakakimbia Shilo pale Samueli alikuwa amelala.
Nepuo Shilo inewueji apa nairrag Samuel.
Wakasema tumepigwa kwa maana sanduku la Bwana alikuwa pamoja nasi.
Nejoki etaaraki iyiook amu metii osanduku lenkai tenebo oyiok.
Hawakutambua ya kwamba Mungu hakuwa anakaa ndani ya sanduku.
Itu eyiolou ajo mee osanduku apa etii Enkai.
Hawakuwa wanatambua ya kwamba hiyo ilikuwa ni symbol pale kanisani.
Itu eyiolou ajo ina apa Enkai te kanisa.
Walifikiria ya kwamba tukienda na hii sanduku na dhambi zetu,
Etejo ninche tenepuo ilo sanduku oo enye,
wale Wafilisti tutawaangamiza mara moja.
nejo nepuo aishu lelo Filisti tenkata nabo.
Ni kwa maana tumetembea na Mungu pamoja nasi.
Amu irukurukote wenkai.
Lakini Mungu hakuwa ndani ya hiyo sanduku.
Kake metii apa Enkai atua ilo sanduku.
Walienda wakaleta ile sanduku katika ile sehemu ya mapigano.
Nepuo anap ilo sanduku inewueji negirai aarare.
Na wana wa Israeli walipoona hiyo sanduku imeletwa, wakapiga shangwe na vigelegele pale katika hiyo maeneo, mpaka hiyo shangwe ikashtua maadui zao.
Ore peedol inkera Israeli ilo sanduku, neipit neranyisho oleng tina shoto. Neirut mpaka neirut lelo mang'ati loarita ninche.
Na maadui wakasema, sasa tutapigana kufa kupona,
Nejo ilarruok ekipuo naa tenakata aara enalio.
ni kwa maana tumeona wameleta Mungu wao.
Amu eyautua enkiti ai enye.
Lakini Biblia inasema walipoleta hiyo sanduku kwa mapigano,
Nejo Biblia ore peeyau ilo sanduku enewueji nearareki,
hawa wana wa Israeli walinyoroshwa vilivyo.
niari nena kera Osiraeli oleng.
40,000 wakauliwa hiyo siku.
Niari nkalifuni 400.
Na hata hiyo sanduku la Bwana likachukuliwa na hao wanaume.
Nenap lelo sanduku lelo lewa.
Kumaanisha Mungu wenu ameenda.
Piitodolu ajo eshomo Enkai penyo.
Maana wao walikuwa wanafikiri Mungu ako ndani ya sanduku na hakuna kitu ambacho kinaweza shinda Mungu.
Kejito apake atua ilo sanduku etii Enkai. Nemeeta entoki nalaikino Enkai.
Lakini Mungu alikuwa anahitaji akuwe ndani ya mioyo yao.
Kake keyieu apa naa kenare apa naa atua iltauja lenye etii Enkai.
Ama Mungu anataka akae ndani ya mioyo ya watu wake.
Keyieu Enkai naa atua iltauja loltung'anak lenyenak etii.
Alikuwa anataka wana wa Israeli wamtambue, wakae naye ndani ya mioyo yao, sio wachukue Mungu kama jaki kama hii,
Kejo apa peeyiolou inkera Osiraeli. Peitotoni tiatua iltauja lenye. Peemenap ake Enkai enaa oljag lijo elde.
kama idol. Walikuwa wanafananisha Mungu kama idol.
Kegira ake duo aitodolu Enkai enaa enkiti toki nemetii.
So walikuwa wanaangalia hii sanduku na wanaangalia zile miungu za Eklon, Babylon.
Niing'or ake ilo sanduku, niing'or nena kuti aitin.
Hii yetu ni kubwa.
Nejo kesapuk ena ai ang'.
Na wakaangukia pale.
Nesulakino ine.
Na Biblia inasema na Eli akaletewa habari.
Nejo Biblia neyakini Eli orkilikuai.
Mtumishi akaja kwake akikimbia.
Nelotu osinka lenye ekwetita.
Akamuuliza kumeendeleaje vitani?
Nejo kai ikunari olarrabal.
Akamwambia vitani kumekuwa kukali sana.
Nejo kirowuaja olarrabal.
Mambo imeharibika pale.
Nejo kinyalate imbaa.
Vita imechacha zaidi.
Nejo kirowuaja olarrabal oleng.
Lakini nataka ushike hivi verse 17. Nataka mtu anisomee verse 17.
Kake ibung'a inewueji e 17.
First Samuel verse 17. Aliposikia vijana wake wameuliwa,
Ore ake peening ajo etaaraki irkijanani lenyenak,
Eli hakushtuka sana.
itu ninye eirut Eli oleng.
Nataka mtu anisomee hiyo chapter 4. Nataka mtu anisomee chapter 4 verse 17.
Esumaki yiok chapter 4.
So the messenger answered and said, "Israel has fell before the Philistines, and there has been a great slaughter among the people.
Akasema ya kwamba Wafilisti wameua wana wa Israeli wengi.
Nejoki etaara Irfilisti inkera Osiraeli kumok.
Also your two sons, Hophni and Phinehas, are dead,
Akamwambia vijana wako wawili hata wameuliwa, Hofni na Fineasi.
Nejoki etaaraki ilayiok linonok waare okuni.
Hajashtuka.
Itu ninye eirut.
Teremka hapo chini.
and the ark of God has been captured."
And the ark of God has been captured.
Then it happened when he made mention of the ark of God that Eli fell off the seat backward by the side of the gate.
When he mentioned the Ark of the Covenant, wakati huyu mjoli ama huyu messenger alitamka ya kwamba agano la Bwana, sanduku la Bwana wa Babylonians wamelitwaa. Biblia inasema Eli alifanya nini? Alianguka backward.
Ore peening Eli ilo kilikuai nesulari tekutuk.
Ile kiti ambacho alikuwa amekalia,
Ore tilo orika apa ogira atonie,
Biblia inasema alikuwa amenona sana, shingo ilikuwa kubwa sana, na alikuwa na mafuta sana, alikuwa mzito.
kesapuk apa ilo payian oleng. Kepir apa oleng.
Alianguka, hiyo shingo ikafunjika
Nelo tioriong negila orgos.
na akakufa papo hapo.
Neye ake tine wueji.
Ni kwa maana the presence of God imedisappear.
Amu idurra entii Enkai.
Ni kwa maana the glory of God is no more.
Amu mekure etii Enkai pii.
Nataka uendelee pale chini kidogo, verse 22.
And he said, The glory has departed from Israel, for the ark of God has been captured.
Sasa huyu ni mke wa kijana yake. Aliposikia ya kwamba, hebu anzia huo mstari wa juu. Hapo tu nasoma, lakini huo mstari uko juu.
21.
21.
Then she named the child Ichabod, saying, "The glory has departed from Israel."
Yaani huyu mama ambao ni alikuwa ameolewa na Phineas. Huyu ni mke wa Phineas, alikuwa mjamzito wakati walienda vitani.
Entomononi ilo tung'ani apa ilo.
Akaambiwa your father-in-law amekufa.
Nejokini eshomo duo olaputani lino etua.
Na akaambiwa hata mume wako amekufa.
Nejokini ata orpayian lino etua.
Aliposikia sanduku la Bwana limetwaliwa pia,
Ore ake peening ajo eshomo mpaka osanduku lenkai,
Biblia ikasema utungu wa kuzaa ukampata.
nelotu emion enkerai.
Na wamama wakamkusanyikia mahali pale aanze kuzaa.
Neman intomonok tine peetumoki aibung'a.
Na Biblia inasema huyu mama alikuwa na uchungu mwingi.
Kening'ito apa ena tomononi emion.
Ni kwa maana the glory of God is no more.
Amu mekure duo etii entii Enkai pii.
Na akazaa yule mtoto akamuita Ichabod.
Neiu ina kerai neipoti ina arna ajo nejia.
Endelea pale ulikuwa unasoma sasa.
Because the ark of God had been captured, and because of her father-in-law and her husband. And he said, "The glory has departed from Israel, for the ark of God has been captured."
Yeah, amesema the glory of God has departed from Israel. The presence of God is no more.
Ipang'a duo entii Enkai mekure etii pii inakop.
Kwa hivyo huo mtoto alizaliwa wakati utukufu wa Mungu umeenda.
Neini ina kerai. Mekure duo etii enkitoo Enkai.
Na hiyo jina inasimamia no presence of God.
Naa ore ina arna naishooki naa kitasheyie ajo metii entii Enkai.
No more presence of God in their lives.
Mekure etii entii Enkai enkishui enye.
Na huo mama akakufa tu.
Neye sinye ina tomononi.
Now from there, Biblia inasema hiyo sanduku ilienda Babiloni.
Ore ebaiki ine, nejo Biblia eshomo apa ilo sanduku Babylon.
Ikakaa for 20, not for 20 good years, ilikaa for a while.
Neton akeyie terishata.
Na Mungu akawachapa kichapo wakiwa kule.
Niar Enkai eng'udi etii ine.
Na wakarudisha ile sanduku la Bwana.
Neshuku ilo sanduku.
Nilikuwa nakuleta ile chapter 7 pale tulikuwa sasa. Walipoleta hiyo sanduku,
Ore peepuo ashuku ilo sanduku,
hiyo ilikuwa ni 20 years imepita.
larin 20 ootulusoitie.
Hiyo sanduku ilikuwa inakaa kwa ndugu mmoja, tumesomewa pale chapter 7.
Netotona apa ilo sanduku tenkae wueji olalashe
Alikuwa anaitwa Abinadabu.
loji apa ina arna.
Na kijana yake Elieza ndio alikuwa anaangalia ile sanduku kama priest.
Neeta apa ina kayioni enye naji nejia naing'orita apa ilo sanduku.
Na Samuel wakati walikuwa mtu mzima.
Ore Samuel peebulu aaku oltung'ani kitok,
Maana miaka 20 imeisha, wakati ule alikuwa teenager.
ore apa inakata neton aa kiti.
Lakini chapter 7 maana Biblia imesema miaka 20 imepita.
Nitoki ajoki yiok inewueji ilarin 20 ootulusoitie.
Kwa hivyo saa hii Samuel ni mtu mzima sasa.
Etaa tenakata Samuel oltung'ani botor.
Ni gentleman, anaweza ongoza.
Kiidim tenakata atorikisho.
Biblia inasema sasa akaamka na akaita wana wa Israeli
Ninyototo tina kata. Niipot inkera Osiraeli.
na akawaambia, mnasikia namna gani?
Nejoki kaja ining'itoto?
Mnasikia vile mmeteseka?
Ining'itoto enyamali niimaitie?
Mnaona vile mmepitia mateso?
Itodua eniimaitie osina?
Mnaona vile mmekanyangiwa chini na maadui?
Netorowuakaki intae ilapok enkop.
Are you ready to turn back to God?
Irara tayari piishukokinono Enkai?
Na Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa ready wamrudie Mwenyezi Mungu.
Nejo Biblia etaa apa etarretenate peeshukokino Enkai.
So the message of today,
Ore orkilikuai lena olong,
restoring the presence of God in our lives. Kuregesha uwepo wa Bwana katika maisha yetu.
ashuku entii Enkai tiatua enkishui ang'.
Restoring the glory of God, the presence of God in our lives.
Ashuku entii Enkai tiatua enkishui ang'.
Maana tunaona ili disappear 20 years ago.
Amu eshomo apa ilarin 20 ootulusoitie.
When the presence of God was amidst them,
Ore apa inakata etii entii Enkai,
amani ilikuwa pamoja na wao.
ketii apa eseriani tenebo oninche.
Wao walikuwa washindi.
Ore apa inakata naa ilasulak, ketoni apa teseriani,
Wao walikuwa wanakaa na amani. Walikuwa wanaishi victorious life.
ketoni apa enkishui sidai.
Lakini wakati the presence of God was no more, wakati uwepo wa Bwana ulitoweka, amani haikuwepo tena.
Ore ake peelo entii Enkai, ore ake peelo enkitoo Enkai, nitu itoki eseriani atii.
Maadui zao ndio walikuwa wanawaongoza.
Niaku ilarruok lenye loorikito.
Shambani hawangelima.
Itu apa neeku miremisho ninye.
Ni kwa maana hakuna amani ya kulima mahali pale.
Niaku meeta ninye eseriani ata nairemishore tine netii.
Na sasa swali ni, watafanya nini ili hiyo presence ikuwe restored?
Kegira kaji iko peeshukunye ina tii Enkai?
Na ili ushike vizuri kile nasema, angalia network ya simu.
Ore piitumoki aibung'a enajito, ng'ura network esimu.
Wale watu ambao wako na simu, kama uko na kadi ya Safaricom,
Ore iltung'anak oota isimui, ore piata enkad e Safaricom,
unahitaji hiyo sehemu ikuwe na network.
naa iyieu naa ketii network inewueji.
Ukienda maeneo ambapo hakuna network,
Ore piilo ewueji nemetii network,
inakuanga namna gani?
niaku kaja etiu?
Kama hakuna network hauwezi ongea na simu.
Ore etii metii network nimirorie esimu.
Kuna jambo la muhimu unataka message unataka kupasa across, lakini hakuna network.
Ebaiki neeta entoki niyieu nijo kake metii naa network.
Unafanyanga namna gani?
Kaja oshi ias?
Ama unasikianga namna gani?
Nining aja?
Network ya mbinguni ikiwa haiko katika familia,
Ore ake pemetii network Enkai atua ormarei,
hiyo familia inakuanga na problem sana.
neeku keeta ilo marei enyamali.
Kama network ya simu ikiwa haipo, hakuna amani,
Saa ore metii network esimu, mitokini airo.
hakuna mawasiliano, biashara zinakwama, mambo mengi inakwama, ni kwa maana hakuna mawasiliano.
Medung'u ata biashara. Ninyala mbaa kumok tenkaraki metii entoki nairorieki.
Hata hivyo, connection ya mbinguni,
Ata siinye connection Enkai,
spiritual connection ya mbinguni ambao ni the presence of God, ikiwa haiko ndani ya mwanaume,
enkiyang'et Enkai, naa entii Enkai, tenemetii atua orpayian,
huo mwanaume anasumbuka sana.
keeku kenyamal ilo payian.
Ni kwa maana ndani yake hakuna amani.
Amu mitoki eseriani atii enkishui enye.
Kama the presence of God haiko katika familia, hiyo familia iko na changamoto sana.
Ore pemetii entii Enkai atua, naa keeku keeta ngolikinot oleng.
Hiyo familia iko na vita.
Netum ilo marei ata olarrabal.
Hiyo familia iko na kilio.
Neeku ketii ata orkiyioi.
Hiyo familia kuna mgawanyiko mwingi sana.
Ore ilo marei neeku keoroi oleng.
Ni kwa maana the presence of God is no more.
Amu metii entii Enkai atua.
Lakini pale ambapo kuna the presence of God, mama mzee na vijana wanaweza omba pamoja.
Kake ore ewueji netii enkitoo Enkai, naa keomoni tenebo, nepudari tenebo, nenya tenebo, nekweni tenebo.
Wanaweza enda out pamoja. Wanaweza kula pamoja. Wanaweza cheka pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie, kama unachekanga na familia yako mkiwa mmeketi pamoja,
Ore ake paikwenini oshi ormarei lino,
usifikirie kila familia inaweza afford hiyo kicheko.
mee pooki marei oidim anoto ina kwenia tenebo.
Kuna familia haiwezi, mama na watoto na mama na mzee hawawezi kaa kwa pamoja.
Ketii ormarei laa ore orpayian onkera nemetoni tenebo.
Kila mtu anakaanga maisha yake.
Ketii pooki ng'ae enkishui enye.
Ni kwa maana network ya mbinguni haipo.
Amu metii entii eshumata.
Na mimi siku ya leo ningependa tujiulize, maana ili urestore network mahali, ni lazima ujiulize hii network iliangushwa na nini?
Ore tena olong' maikilikuana ate. Mpaka pishuku network mahali, tang'asa tejo kanyoo natusulayie apa ena network.
Hii presence ilipotelea wapi?
Kai apa eshomo ena tii?
Kabla useme nifanye nini ama nini, ni lazima ufanye ile spiritual diagnosis.
Eton itu ijo kanyoo aas. Tang'asa
Ni lazima ufanye ile utafiti,
ning'as aing'uraa
ujue ni nini ilisababisha network yangu ianguke chini.
piiyiolou ajo kanyoo naikuna network metadoi.
Ni nini ilitorosha uwepo wa Bwana katika maisha yangu?
Kanyoo apa naisikie entii Enkai tiatua enkishui ai.
Kwa hivyo jambo la kwanza, ili tuka restore the presence of God in our lives, we require self-examination.
Ore embae edukuya, pee kishuku entii Enkai atua enkishui ang',
Tunahitaji self-examination, kwa Kiswahili ni ile kujiangalilia wewe mwenyewe.
ning'as aing'uraa kewon,
Ni lazima ujiangalie maisha yako wewe mwenyewe.
ning'as aing'uraa enkishui ino openy,
Ni lazima ujiite kamiti wewe mwenyewe, na ujihoji wewe mwenyewe, na ujiulize network yangu ya mbinguni ilikwamia wapi?
ning'as aiguanare kewon openy, ning'as aikilikuanishore kewon, ning'as aikilikuan kewon ajo kai apa eshomo entii tiatua nanu.
Ujiulize ni wapi nilikosea network ya mbingu ikakosa.
Ninkilikuan kewon ajo kai taa apa aitapong'ie,
Ni dhambi gani nimetenda?
kakwa ng'ok ataasa,
Ni kitu gani nimekitenda kikapoteza network ya mbinguni?
kanyoo ena nataasa, niminie entii Enkai.
Kama ni dhambi fulani ulitenda, kama ni chochote ulifanya, kama ni kwa mganga ulienda, kama kuna kamuungu unakaa nayo ya mafuta kwa nyumba,
Enaa eng'oki apa nitaasa, enaa entoki ake nitaasa, enaa organga apa ishomo, teniata Enkiti ai nigira aboitare tiaji,
basi unasema hii ndio imeniletea muadhara.
nijo enapa nayaka ena tagoi.
Hawa watu walipojioji
Ore apa piikilikuanishore lelo tung'anak ate,
walikuta ya kwamba walikuwa na miungu miwili,
neyiolou ajo keeta apa ninche nkaitin are.
na mungu mmoja alikuwa anaitwa Baal.
Neeta keeta apa ore apa enkai edukuya naa keji ina ai Baal.
Walipojiexamine wakajiangalia wao wenyewe,
Ore apa peeponu ashukokino ate aing'uraa,
wakaona kweli tuliacha kuabudu Mungu kitambo.
nejo kitalama apa Enkai temusano.
Wakaona kweli tuliachana na kuabudu Mungu kitambo.
Nejo kitalama apa aserem Enkai temusano.
Walikuwa wanaabudu Baal, Mungu anaitwa Baal.
Kegira apa aserem ilo Baal.
Baal alikuwa mtoto wa Hel, El.
Ore apa Baal naa enkerai apa ine wueji.
Huo ni mungu wa Canaanites.
Enkiti kai apa ine wueji.
Na huyu mungu anaitwa Baal
Ore ina kiti kai naji nejia,
ndio alikuwa anasimamia agriculture.
amu enkiremore apa itasheki.
Ndio alikuwa ni mungu wa mazao ya shambani.
Enkai apa olchambai.
Ndio mungu ambao walikuwa wanategemea alete mvua.
Ina ai apa ninche eserem eyaki enchan.
Kwa hivyo bila kuabudu Baal, according to them hakuna mazao.
Ore enitu eserem ina ai enye, ore tiatua ninche nemepuo akesisho.
According to wana wa Israeli hakuna prosperity ya shambani.
Nejo mepuo lelo shambai lenye arasaa.
Na walikuwa wanaabudu mungu wa pili anaitwa Ashtaroth.
Neserem ina ai eare naji nejia.
Ashtaroth naye alikuwa ni kamungu kametengenezwa,
Ore ina ai naa enkiti kai naitobiruaki,
ako ni kamungu ka fertility.
enkiti kai apa.
Kama wanataka wamama wazae,
Teneyieu neisho ntomonok,
kama wanataka ng'ombe wazae sana, kila nyumba ilikuwa na Ashtaroth.
teneyieu neisho nkishu oleng, naa kila enkaji nepiki ina kiti kai.
Kwa hivyo walikuwa wanaabudu hiyo miungu, na yule mungu wa kweli walikuwa wamemsahau.
Neserem apa ninche ina ai. Nerikino apa Enkai nasipa.
Lakini wakajioji wakaona ni kweli tumekosea.
Neponu ashukokino ate neyiolou ajo italana apa ninche.
Na Samuel akawaambia hivi.
Nejoki Samuel inji,
Sikia verse 3.
toning'o ilo kereri liokuni.
So Samuel said to all the Israelites, if you are returning to the Lord with all your heart, then rid yourselves from the foreign gods and the Ashtaroths, and commit yourselves to the Lord, and serve him only, and he will deliver you out of the hands of the Philistines. So the Israelites put away their Baals and Ashtaroths and served the Lord only. Point ile ya pili, uki-examine yourself,
Ore embae eare piing'as aikilikuanishore kewon,
restoration requires sacrificial commitment. Sacrificial commitment. Uregesho
ore enchukunoto
unahitaji sadaka ya kujitolea.
keyieu olasar lintaki kewon.
Ama ili ukakuwa restored, ni lazima kukuwe na ile kujitoa kabisa.
Ore piikishukokino entii Enkai, mpaka ning'as aitau kewon.
Ile mtu anasema mimi nimeamua.
Nijo atonyorrayie taata.
Mimi nimeapa kuanzia leo.
Ore ebaiki taata,
Mimi nimeamua kuanzia sasa hivi.
atonyorrayie taata ajo ore ebaiki ena olong,
Hiyo ni commitment. Na by then hata walikuwa wanakula kiapo.
ore ninye apa ninche lelo naa kenya mpaka ormumai.
Hiyo kiapo ilikuwa inamaanisha no turning back.
Ore apa ilo mumai onya naa kejo mishukokoi.
Kile nimeamua mbele za Mwenyezi Mungu
Ore enatushuke natonyorrayie tedukuya Enkai, meigil toki aibelekeny.
hakiwezi badilishwa. Na Biblia inasema jambo la kwanza
Ore embae edukuya najo Bibilia,
ya sacrificial commitment, ya hiyo sadaka ya kujitoa,
ilo asar lintauki kewon,
they had to give up their false gods. Verse 4. Verse 4, waliachana na hiyo miungu.
ore apa torkereri liong'uan netapala apa nena kiti ai.
Hiyo ni jambo la kwanza ilionyesha commitment.
Embae apa ina naitodolu ajo etushukunye.
Vile Samuel amewaambia tu,
Ore ena natiaka Samuel,
kama mumeamua cha ukweli,
tenesipa ajo itonyorraitie,
fanyeni jambo nione.
entaas embae matodua.
You must commit yourselves.
Mpaka piing'as ashuku ate.
Kwa hivyo jambo la kwanza walifanya in that commitment,
Ore embae nataasa tina,
walitupa hiyo miungu, wakakusanya na wakaichoma.
neng'as anang'aa ina ai. Nepuo asoto nepuo apejoo torkereri liong'uan.
Hiyo ni verse 4. Na Samuel akaangalia akaona kweli hawa watu wako serious.
Nedol Samuel ajo keserious kulo tung'anak.
Kweli hawa watu wanahitaji the presence of God.
Keyieu taata kulo tung'anak entii Enkai.
Jambo la pili ile walifanya,
Ore embae eare nataasa,
they submitted to God's authority. Walinyenyekea chini ya uwepo wa Mwenyezi Mungu.
neitadou ate tiabori entii Enkai.
Wakanyenyekea chini ya mamlaka ya Mungu.
Nitadou ate tiabori enkitoria Enkai.
Hiyo ni verse 9.
Torkereri lioudo.
Nataka nisomee verse 9.
And Samuel took a suckling lamb of Offered it as whole burnt offering to the Lord. Then Samuel cried out to the Lord for Israel, and the Lord answered him. Now as Samuel was offering up the burnt offering,
Hata usisome hiyo verse 9 tu. Biblia zingine zinasema he poured water. Akamwaga maji.
Nituku enkare.
Hiyo maji inamaanisha total surrender.
Ore ina are naa keitodolu
Hiyo maji inamaanisha total surrender.
ajo etushukuo ilepie Enkai.
They surrendered completely.
Ilepie taa Enkai pii.
Na hiyo kambuzi kalichinjwa na Samueli kalikuwa agano ya total commitment,
Ore ina kine apa nateyiang'a Samuel naa ormumai apa lina natumuta ninche.
ya kusema ni Mungu na Mungu pekee.
Nejo Enkai naa Enkai ake openy.
Na ile jambo la tatu walifanya in sacrificial commitment,
Ore apa embae euni nataasa,
they trusted upon God. Hiyo ni verse 8. They trusted on God. Walimtumainia Bwana.
eteserema apa Olaitoriani.
Walisema tumeanza kumtumainia Mungu kuanzia leo.
Nejo ore ebaiki taata kiteserema Olaitoriani.
Wakasema kuanzia leo tutaabudu Mungu mmoja.
Nejo ore ebaiki taata naa Enkai nabo kiserem.
Kuanzia leo tutaabudu Mungu wa kweli.
Nejo ore ebaiki taata naa ekipuo aserem Enkai nasipa.
Sacrificial commitment. Wakaachana na hiyo miungu,
Nepal ina kiti ai apa naseremita,
wakasarenda kila kitu mbele zake Mwenyezi Mungu,
neshukokino Enkai pooki toki.
na wakasema kuanzia leo hatujabeba mzigo wowote.
Nejo ore ebaiki taata mikiata olola nikinapita.
Saa hii ni sisi na Bwana.
Etaa yiok ake we Enkai.
Na jambo la mwisho ile walifanya,
Ore embae nabayie apa nataasa,
restoration requires sincere repentance. Uregesho unahitaji kutubu kwa kweli.
ore peeshukokino naa keyieu naa
Kutubu kwa kweli.
nirridu tesipata.
Tazama nao verse 5 vile aliwaambia, ni kwa maana mmeachana na hiyo miungu.
Nejo ore amu itung'uaitie nena kuti aitin,
Hakutaka waombee msamaha wa dhambi
naa ore peepuoi aomonoki intae empalikino oong'ok,
wakiwa wamebebana na miungu ya Babiloni,
ore enapita nena kutitik aitin,
wakiwa wameweka tu miungu twingine katika nyumba zao.
enapita nena kuti aitin toonkang'itie enye,
Aliwaambia kama mko serious,
nejoki tenesipa ajo itonyorraitie, enang'as entung'ai nena kuti aitin.
endeni kwanza muachane na hiyo. Na mkimaliza kuachana na hiyo,
Ore ake piipuopuo anang'aa nena kuti aitin, niponunu.
then naomba mkuje. Nataka nisomewe verse 5, na kama ningesomewa na Kiswahili ningefurahia. Kiswahili, Biblia ya Kiswahili.
Samueli akasema, "Wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana."
Hebu pause. Anasema ni kwa maana miungu mmeachana nayo,
Nejo ore amu itung'uaitie nena kutitik aitin,
ni kwa maana Mungu ameona your total commitment.
ore naa amu etodua Enkai taata iltauja linyi,
Now we can assemble before God.
neeku ekintadou ate tiabori Enkai.
Samuel akawakusanya. Endelea.
Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, "Tumemfanyia Bwana dhambi." Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti walipoondoka.
Mpaka pale tufika pale. Biblia ikasema the whole day, siku yote,
Endama pookin,
hawa watu hawakukula kitu.
itu apa enya lelo tung'anak aitoki.
Biblia inasema hawa wana wa Israeli siku mzima walikusanyika mahali pale mbele za Bwana
Itu apa enya aitoki tenkolong musima nepuo asorokino Enkai.
na wakatubu dhambi zao.
Nepuo airridu ing'ok enye.
Wakaambia Bwana, miaka 20 tumeteswa, na tumeteswa ni kwa ajili ya dhambi zetu, na tumeteswa ni kwa maana hatuja kuabudu wewe.
Nejoki Olaitoriani ore ilarin 20 nikintanyamalita naa tenkaraki ing'ok ang'. Kintanyamalita tenkaraki itu kiserem iyie.
Bwana tusamehe.
Nejoki Enkai tapaliki iyiok.
Na Biblia inasema na Mungu aliwasamehea,
Nejo Biblia nepalikini.
na Mungu alishuka na akawatakasa.
Nejo nedou Enkai nelotu airisi ninche.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
Amu ore Enkai naa Enkai oruko.
Maana Mungu wetu ni Mungu ambao amejawa na upendo.
Amu ore Enkai ang' naa kebore enyorrata.
Akiona watu wanatubu na kutubu kwa kweli,
Tenedol ajo irridutua oltung'ani tesipata
naye anaachilia neema ya msamaha.
naa king'uiki empiris empalikinoto.
Watu wengi siku hizi kanisani wanakaa maisha ya kuteseka.
Ore oshi taata iltung'anak kumok te kanisa ketoni embae enkishui nanyamal
Ni kwa maana the presence of God is not in their lives.
amu Mekure apa etii entii Enkai shumata enkishui enye.
Na Mungu anapoitana watu watubu dhambi zao,
Ore ake piipotisho Enkai piirridu iltung'anak ing'ok enye,
watu wanatubu machoni pa watu,
naa kepuo airridu te nkonyek oltung'anak.
lakini katika mioyo yao hakuna kutubu.
Kake ore toltauja lenye nitu irridu.
Na hivi ndivyo Mungu anasema siku ya leo.
Naa inji ejito Enkai taata.
Kama labda kuna changamoto unapitia maishani, ni swali ujiulize hivi: labda nimekaa katika maisha ya umasikini,
Tenetii ngolikinot nigira aimaa tenkishui, nkilikuana kewon inji. Ebaiki nitotona te aisinanisho.
ni kwa sababu niliacha barabara ya Bwana.
Itung'uayie apa nkoitoi Enkai.
Labda naajiriwa nikifutwa kazi kila mahali,
Ebaiki nikingeri esiai kijutitoi
ni kwa maana uwepo wa Bwana ulitoweka katika maisha yangu.
amu idurra apa entii Enkai tenkishui.
Labda nyumba yangu haina amani,
Ebaiki nemeeta ormarei lai eseriani
ni kwa maana uwepo wa Bwana ulitoweka.
amu idurra apa entii Enkai.
Labda watoto wangu wanaanguka mtihani,
Ebaiki negira nkera abatata tentemata
ni kwa maana uwepo wa Bwana ulitoweka.
amu eshomo apa entii Enkai.
Hilo ni jambo nastahili ujiulize.
Nkilikuana kewon ina bae.
Na ukijijibu ya kwamba ni kweli kuna jambo ulifanya,
Ore ake piinyorrii kewon ajo etii embae nataasa
ama ukiangalia maisha yako ni kweli kuna pahali niliangukia,
ashu enidol kewon nijo etii apa ewueji natabatarere.
Biblia inasema basi wewe na mimi,
Ore nejo Biblia ore nanu oyie,
chenye kilifanya huo uwepo utoweke
ore apa entoki naikuna entii Enkai meshomo,
kiweke kando sasa.
tang'asa wuang'ie.
Kama kuna kamungu uko nayo,
Teniata enkiti ai nigira aboitare,
na Mungu sio hiyo miungu. Kwa nowadays miungu ni kila kitu ambacho kinapokea nafasi ya Mungu.
ore enkiti kai naa entoki naya erishata Olaitoriani.
Chochote ambacho kinapokea nafasi ya Mungu, hiyo ni kamungu.
Ore pookin naya erishata Enkai naa enkiti kai nigira aboitare.
Inaweza kuwa ni mali yako inakuzuia kuabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Ebaiki naa masaa inonok. Ninche nigira aibok pemiserem Enkai.
Inaweza kuwa ni mahusiano, inaweza kuwa ni kiburi, inaweza kuwa ni jambo lolote tu unajua umefanya.
Ebaiki naa uhusiano. Ebaiki naa orwuasa. Ebaiki naa embae akeyie nitaasa.
Na wengine pia walienda hata kwa mganga wakapewa miungu mingine huko.
Kepuo ninye irkulie mpaka ilaserema piishori irkulie.
Wako kanisani, lakini kuna kitu wanakuanga wamebeba kutoka kwa mganga.
Netii kanisa. Nebaiki neeta enkiti toki nanapita toolkuyanti.
Wengine wamebeba irizi.
Nenapita irkulie nena.
Niliona mwingine nilikuwa ananiombea, niambia hata pasa kama tumeokoka,
Etii ake apa olotiaka ata ninye kitajeutuo,
wakizaa mtoto ni lazima apelekwe nyumbani afungwe ka kitu hapa.
ore peiu enkerai neng'as aya meteeni.
Naambia pasa, unajua hata kama tumeokoka watu ni lazima wajipange.
Nejoki ata ninye kitajeutuo lasima ake pee
Kwa hivyo mbali na Mungu ako na kamungu yake.
Neeku ore etii ake keeta enkiti kai,
Anaona hii kamungu amebeba ndio italinda mtoto wake.
nedol Enkai ajo eeta enkiti kai, nedol ajo ninye narrip ina kerai enye.
Kuna wengine watoto wanapofanya mtihani wa class 8 ama wa secondary school,
Etii irkulie laa ore pias inkera mtihani,
ni lazima huo mtoto apelekwe mahali atengenezwe.
neng'as aya enkiti wueji apuo aitobir.
Wanapeangwa kitu inaitwa kinga.
Nishori enkiti toki naji enkibooi.
Kwa hivyo anapotembea kanisani akisema tuombee huyu mtoto wangu,
Neeku ore egira alotu kanisa ajo matoomonoki ena kerai,
anajua hata pasa kama maombi yako haitapenya,
nejo naa kejito ata pastor enemelo enkomono ino,
mtoto wangu ako na kinga.
keeta Enkai enkiti toki enkerai
Mungu anasema hiyo miungu tuache. Bwana Yesu asifiwe.
Kejo Enkai piking'ua
Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kamungu ambako uko nako,
Teniata enkiti kai ino niseremita,
mimi naomba ukaachilie.
egira ajo
Friday kuna mzee tu alikuwa ameniita tukaombee mtoto wa jirani. Ni mzee ambao ni very committed wa kanisa ambao si yetu.
Etii apa orpayian oipoto apailong peepuo aomonoki enkiti kerai e jirani.
Na huyu mzee tukapanga maombi.
Neipanga enkomono ilo tasat.
Twende mlimani tukaombee yule mtoto
Maape oldonyio aomonoki enaduo kerai.
kabla tuende kwao.
Eton itu kipuo ang'.
Na tukapanga this Friday, hii Friday imepita, tutaenda pale mlimani tukaombe.
Nipanga peepuo apailong enda Jumaa apailong.
Na tukiwa pale mlimani akaniambia jambo asubuhi, amepigiwa simu.
Ore etii oldonyio nejoki etiakaki embae.
Akaniambia wale wazazi wa mtoto
Nejoki ore nena toiwuo ina kerai,
jana wa Thursday, no, Wednesday walipeleka yule mtoto kwa mganga.
ewaita apa Jumatano enkerai ilo lokoyantik.
At the same time huyu mama
Ore tina kata ake ore ina tasat, nipotu enkomono,
ameitisha maombi na tumepanda mlimani tulie ni kwa ajili ya mtoto wake.
netakedoki oldonyio
Mtoto ako form 3.
aishir tenkaraki ina kerai,
Na huyu mtoto anabebwa kiroho,
kenapi ina kerai toltau,
anapelekewa mwanaume.
nenapakini oltung'ani.
Huyu mtoto anabebwa kiroho, anajikuta baharini.
Kenapi tenkiyang'et, ninepu kewon etii enaiposha.
Huyu mtoto anabebwa kiroho,
Kenapi ake ninepu kewon eeta esimu sapuk.
ako na simu kubwa. Sijui kama kuna mmoja ako na hiyo simu 100,000. Nao wazazi ni Wako na ile poverty kubwa, hata mama hana kasimu hata moja.
Ore intoiwuo enye naa ketii abori oleng.
Lakini ile simu iko na mtoto na hajanunua, amekuwa connected spiritually.
Neeta enkerai esimu sapuk.
Ukiuliza mtoto alitoa hii simu wapi,
Ore piinkilikuan enkerai ajo kai ing'ua ena simu, meyiolo eneing'uaa.
ajui ilitoka wapi. Lakini nataka uangalie hawa wameona huyu Mungu tumeenda kuomba hawezi.
Nedol sinche kuna ajo ore ena nikishomo aomon meidim.
And let me tell you, hata sasa wanatusubiri tukaombe.
Ore tenakata egira aanyu peepuo aomon.
Huyu Mungu ako na wivu. Je, atajibu hiyo maombi?
Amaa enaa yiolo mpaka kewalu ina omono.
Because huyu mama wakati tulimwambia ni lazima kabla tuende kuomba, maana mimi ukiniita maombi siwezi kuja kabla niende mlimani.
Ore ake enimpotu ninye enkomono neng'as alo ninye nkomononi.
Ni lazima kwanza niende mlimani niombe na then nikuje kwako.
Keng'as alo oldonyio peetumoki atushukunye ayeu enkomono.
Na tulimwambia asubiri kwanza tukuje Saturday, tulikuwa tuende jana.
Nikitiakitia taanyu peekiponu Jumamosi.
Lakini wakati umesikia kuna Mungu mwingine ameonekana kwa afadhali,
Ore peedol ajo ketii enkiti kai natii,
tukasema wacha tuache huyo Mungu awasaidie.
nejo matang'asa ang'uiki metareto ntai.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa namna hiyo, jua ya kwamba hata kama tutakuombea miaka 1000 hapa kanisani,
Neeku enira oltung'ani lina pukunoto, tayiolo ajo ata enikiponokini erishata nabaa,
utakaa kwa umasikini yako forever.
ibik ake tosina lino.
Kama kuna tumafuta umeweka kwa nyumba, kuna watu hawawezi toka kwa nyumba bila kujipaka kama mafuta.
Ketii iltung'anak laa mipang'u eitu eng'as ailare enkiti ilata.
Wanasema ni ya kinga.
Nejo enkibooreta ake.
Wengine wameenda huku kwa waombezi wamepewa mafuta.
Kepuo irkulie lelo tung'anak oomonoki nisho nkuti ila.
Wanazungusha kwa ng'ombe zao na mbuzi zao.
Nitaman olosinko wemuatata.
Ati waliambiwa hiyo ni security ya mali yao.
Nejokini kerrip ina nkishu
Wacha nikwambie, hiyo ni Mungu, ni kimungu ulipewa.
Ore ina naa enkiti kai ake nikinchooki.
Na ni lazima ukaondoe hiyo huwa ya kishetani ili Mungu aweze kupenya katika nyumba yako.
Naa mpaka piing'as aiwuang'ie ina kiboore peetumoki Enkai atarasai tiatua enkaji ino.
Na hata watu wakiwa wamemwaga hiyo mafuta, au mbuzi wanakufa, au ng'ombe wanakufa, watoto wanakufa katika hiyo boma.
Ata enibukori ina ilata naa keye ake nena tare, neye nena kishu, neye nkera,
Umasikini unaendelea kuongezeka.
neponari osina.
Mwisho anajiuliza, yule Mungu, ile mafuta imesaidiaje?
Ore baadaye neponu aikilikuan ate ajo kanyoo apa etareto yiok ena toki.
Hiyo ni jambo lako. Kama kuna kamungu kanamna yeyote iko mahali, niguzie rafiki yako, mwambie enda uondoe sasa hivi.
Neeku nchoo ake peetii enkiti kai nkilikuana olchore tiaki shomo taata ntau.
Munguze kidogo, mwambie enda uondoe hiyo kwa miungu.
Tiaki ntau ina kiti ai.
Si wewe ndio unajua pahali iko, na si wewe ndio unajua ni ya namna gani.
Iyie loyiolo enetii. Naa iyie oyiolo ajo kenenyoo.
Mimi kile nakwambia, unless uitoe,
Kekijoki mpaka ake piintau
utaendelea kulia, utaendelea kuita wachungaji, utaendelea kufunga bila mafanikio.
piitumoki niendelea aipot niendelea aomon miata entoki dupoto nitum.
Na basi ukiondoa, basi sasa na mbele za Mwenyezi Mungu mwambie Mungu, sasa nisamehe.
Kake ore ake piilo aitau nilo dukuya Enkai ajoki nai tapalikiaki.
Mungu, nimeachana na chenye nilikuwa nafanya.
Nijoki Enkai atapala enoshi naasita.
Huo urafiki nilikuwa nao nimeachana.
Ore ina shoruetisho naarri naata atapala.
Sasa Mungu, nimekuja mzima mzima.
Nijoki Enkai aewuo taata openy.
Nisamehe dhambi zangu.
Nijoki tapalikiaki.
Nitakaze dhambi zangu.
Nijoki ntisinyaki.
Biblia inasema na kama Mungu atapendezwa na wewe,
Nejo Biblia ore ake pikitonyorrayie Enkai
vile alipendezwa na wana wa Israeli, alileta restoration.
enaa enatonyorrayie apa nkera Oisraeli neyau empiunoto.
Pale kuna true repentance.
Ewueji netii enkirrudunoto,
Pale ambapo kuna uwepo wa Bwana,
ewueji netii entii Enkai naa keyau empiunoto.
kuna restoration. Nani anahitaji restoration? Hebu soma verse 14 ya mwisho. Verse 14. Verse 14.
14 inasema, na nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli
Ikaregeshwa.
tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti.
Hallelujah. Biblia inasema chochote ambacho kilikuwa kimeporwa na Wafilisti
Nejo Biblia ore apa pookin nawaita Orfilisti naa keshukuni.
kikaregeshwa. Mashamba yao ikaregeshwa.
Naa keshukuni ilchambai lenye.
Ile miji ambayo ilikuwa imekamatwa ikaregeshwa.
Ore ina kop enye apa naawa neshukuni.
Na mimi naona mtu ambaye anahitaji uregesho mahali hapa.
Keyieuni taata oltung'ani loshukokini.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama unahitaji uregesho,
Teniyieu taata empiunoto,
utubu, kutubu kwa kweli.
tang'asa arridu
Achana na hiyo miungu.
tang'asa tapala ina kiti ai.
Na ni kama ni kazi yako ilipotea itaregeshwa.
Naa tenaa esiai ino apa naimina neshukuni.
Kama ni amani yako iliibiwa na shetani itaregeshwa.
Tenaa eseriani ino apa nawa oloirua neshukuni.
Kama ni prosperity iliibiwa itaregeshwa.
Tenaa erasaroto apa ewaki naa keshukuni.
Ambia rafiki yako utaregeshewa. Maana mimi najua kuna watu shetani aliwapokonya amani.
Ketii iltung'anak apa ototuo loiturua eseriani.
Lakini kama utatubu, kutubu kwa kweli na uachane na miungu,
Kake ore ake piirridu nipal inkuti kaitin
utaregeshewa hiyo amani.
naa ekishukokini eseriani.
Wengine kazi yao iliibiwa na mwovu ibilisi.
Nepurrori kulie
Wanatafuta kazi hawawezi ajiriwa na mtu.
King'oruni orkasi nemetii oltung'ani oigero.
Mimi siku ya leo nanena uregesho.
Kigira taata aipotu empiunoto.
Mimi natangaza uregesho kwa wapendwa wa Mwenyezi Mungu.
Kigira taata aitangasa empiunoto.
Ningependa tukasimame.
Emaitashito.
Tukasimame katika uwepo wa Bwana.
Emaitasho tentii Enkai.
Wewe mwenyewe enda mbele za Bwana ujihoji.
Shomo dukuya Enkai nkilikuana kewon.
Ukiona kuna jambo ambalo limekukosesha amani,
Tenetii entoki nikintala eseriani, tiaki tapalikiaki.
ambia Bwana nisamehe. Ambia Bwana kama huu ni urafiki nimeachana nayo.
Tiaki Enkai atapala ena
Ambia Bwana kama ni hii mali yangu nimeweka kando.
Tiaki ore kuna mali ainei natipika kando.
Ambia Bwana kama ni hiki kitu niko nayo nimekichoma.
Tiaki ore ena kiti toki naata tapejoi.
Nahitaji amani ya moyoni.
Kayieu eseriani oltau.
Nahitaji prosperity katika nyumba yangu.
Kayieu erasaroto.
Nahitaji wa masomo kwa watoto wangu.
Kayieu erasaroto.
Nahitaji uregesho wa ng'ombe zangu.
Kayieu empiunoto.
Nahitaji uregesho wa mbuzi zangu.
Kayieu
Nahitaji uregesho shambani. Nahitaji uregesho kila sehemu.
Keyieu te pooki
Katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mwenyezi Mungu na uanze kunyenyekea.
Shomo dukuya Enkai nintadoyio kewon.
Mwambie Bwana aachilie neema katika maisha yako.
Tiaki Enkai metung'ui empiris tenkishui ino.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wakijua kilio changu, waelewa na mwenendo wangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema. Bwana anakujua vyema. Nyenyekea tu mbele za Mwenyezi Mungu. Usijifanye mbele za Bwana. Ambia Bwana Mungu, nisamehe dhambi yangu. Mungu nisamehe ili jambo ambalo nimetenda. Ambia Bwana nitakase. Ambia Bwana nahitaji amani maishani mwangu. Ambia Bwana nahitaji baraka zako. Nahitaji urejesho wa fedha zangu.